Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mungu, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu mpenda kheri pia ambao unatutazama pia kupitia Al Huda TV kwa mara nyingine, pia ni siku nyingine pia ya tarehe 30 za mwezi wa 4 mwaka 2023, tukiwa mwishoni. Kesho tutakuwa tumeianza tarehe 1. Leo tunaye mgeni hapa ndani ya ofisi yetu ya Al Huda TV, lakini pia katika madrasa yetu pia amekuja kutembelea, kuziona harakati za Al Huda na namna wanafunzi wa Qur'ani wakiwa wanasoma. Lakini hapa itakuwa kama kipindi kinachosema uliza ujibiwe. Tutapokea maswali 10 katika siku ya leo, kwa kuwa ni mwanzo pia. Maswali 10 haya yatakuwa ni hawa ambao wako chini ya madrasa yetu ya Al Huda, kina mama hawa pia na wewe ambao unayotutazama pia. Wiki ijayo tutakuwa tumepokea maswali 20 ambayo 10 yatakuwa ni hapa kwenye madrasa na 10 yatakuwa ni hapo hapo kupitia katika mitandao yetu ya YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Hakikisha pia unapoipata video clip hii unaweza ukaachia pia na wewe swali lako, alafu baadaye Jumapili atakapokuja shekhe pia atakuja kuyajibu maswali yote ambayo yatakuwa yapo kwenye mitandao, lakini pia na maswali ambayo yatakuwa yapo hapa hapa kupitia madrasa yetu haya ya kina mama pamoja na watoto kama mnavyoona pia kwa ujumla wake. Ni yeye Sheikh Baba Iddy, kiongozi wa Masjid Jamia Buyenzi, barabara ya 13 pale nambari 30. Swali la kwanza linasema, je, Muislam anaruhusiwa kumaliza kufunga sita tu Shawwal? Akamaliza zile sita tu Shawwal, je, anaruhusiwa kuendelea kufunga funga za sunna? Yani baada ya kumaliza sita tu Shawwal anaruhusiwa sasa, dini inampatia nafasi ya kuendeleza zile funga zingine. Basi majibu ni haya yafuatayo, tumsikilize majibu yake.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaomba ukimya basi.
Wa sallallahu wa sallam wa barak ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alaihi.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kuzitaka ziada na rahma na amani za Allah tabaraka wa ta'ala zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabazi na wote waumini wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Anauliza ndugu yetu, je, nimefunga sita, baada ya kufunga sita kuna swaumu za sunna zinaendelea, vipi naweza nikafunga hizi swaumu za sunna? Nadhani ndivyo hivyo ulizo letu.
Ndio.
Jibu ni kwamba ndiyo, sheria inakuruhusu pale ambapo utamaliza sunna ukachukua swaumu, ukimaliza swaumu ya sunna ya sita ukachukua swaumu za sunna za kawaida ukaendelea na kufunga, mfano Ijumatatu na Alhamisi. Laidi tunakula tarehe 1 Shawwali, si ndio? Kuna mtu yuko na kawaida ada yake inapofika tu tarehe 2 anafunga sita. Atapomaliza kufunga sita, huyu mtu anakuwa amemaliza tarehe 7 au 8 kama sikusahau. Pana zile saumu zinapatikana za sunna. Vipi anaweza kazifunga au atasubiri Shawwali yote imaliziki ndiyo aanze kufunga? Jibu ni kwamba inajuzu huyu huyu mwezi wa Shawwal utapomaliza kufunga saumu yako ya sita, kama una ada ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, ukaendelea na saumu yako, ibada zako za sunna, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam.
Mashallah, swali na imani limejibiwa. Kipindi chetu ni uliza ujibiwe, ambao leo tunapokea ni maswali 10 hapa. La kwanza ni hilo, Wiki ijayo tutakuwa na maswali 20. Tutaenda haraka haraka hapa Baidi, maswali ni mengi pia. Kuna mwingine anauliza swali lake, anasema hivi: mwanamke ameenda Warabuni, amefanya kazi kwa muda wa miaka hiyo miwili akiwa Warabuni au zaidi. Je, atakaporudia sasa nyumbani kwake, alikuwa yuko na mume wake, lakini huko kipindi yuko Warabuni miaka hiyo miwili ama na zaidi, alikuwa amemwacha mume huku, kama inavyozoeleka kwamba wakina mama wanasafiri wanaenda Warabuni kufanya kazi. Je, atakaporudia sasa kurejea nyumbani Burundi au nchi yoyote, ataendelea na ndoa yake au atafunga ndoa nyingine?
Jibu ni kwamba, na hili ni ulizo lizuri kwa sababu ni masala ambayo yanapatikana kwa sasa. Wanawake wengi wanasafiri nchi za Kiarabu kwa minajili ya kwenda kutafuta maisha pasina kuwa na maharimu zao. Kwanza, kabla ya kujibu hilo ulizo, tutatoa nasaha kwa dada zetu wa Kiislamu ambao wengi leo wanasafiri kwenda Warabuni kutumika katika nchi za Kiarabu pasina kuwa na maharimu zao, pasina kuwa na watu wao wa karibu ambao sheria imewaruhusu wanawake kusafiri pamoja nao. Wajue kwamba wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke kusafiri kwenda nchi ya Kiarabu bila kuwa na maharimu wake, au kwenda nchi yoyote pasina kuwa maharimu wake pembezoni mwake, ili jambo ni haramu katika Uislamu. Na ikiwa sasa ndo huyo tayari kisha kwenda, hukumu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Hukumu yake anapata dhambi kwa sababu alisafiri kinyume na utaratibu ambao alitupangia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa huyu amesafiri ndani ya ndoa, mume wake ndiye kamruhusu asafiri, manake alisikilizana na mume wake, maisha ni magumu, acha tusafiri, nisafiri nikatafute maisha tuone kama hii hali itabadilika nyumbani. Na wengi wanasikilizana waume zao, lakini wanapofika Warabuni kuna wale ambao baada ya kupata maisha wanawageuka waume na kuna wengine ambao wanabaki katika ndoa yao. Atapofika Warabuni katumika, baada ya kutumika mathalan alichukua muda wa miaka miwili, si ndio? Miaka miwili ikamalizika. Je, ndoa yake ingaliki ama imevunjika? Ndoa yake bado ipo, ikiwa kwamba hapajatokea kitu chochote ambacho kimesababisha ile ndoa yake kuvunjika. Ikiwa kwamba mume wake hajamtamkia nimekutwalika kuanzia leo hauko mke wangu. Ikiwa kwamba mume wake hajaandika karatasi ya talaka, bado anawasiliana na mume wake vizuri, huyu mtu tunasema ndoa yake bado ipo, lakini ajue huko ambapo yuko anatumika bado yuko katika madhambi, kwa sababu alisafiri bila kutimiza sheria ya mtu mwanamke kusafiri na mtu wake wa karibu, maharimu wake. Lakini kuhusikana na ndoa bado ipo. Ndoa inavunjika hadi pale itapotoka talaka ambayo ni ya halali kwa mume wake, au labda yeye mwanamke mwenyewe akajivua ile ndoa akasema kuanzia leo sikutaki, anarudisha maharimu wake, anajihulu, kisha tayari hapo ndoa inakuwa imevunjika.
Mashallah, swali na imani limejibiwa kwa muda mfupi na kwa faida. Aliyejibiwa hapo kuna faida kubwa. Swali lingine linakuja shekhe. Maswali ni mengi hapa, lakini tutajitahidi kuchambua yale maswali ambayo tunaona yako katika jamii na yako katika akili pia za watu. Unaweza ukaleta swali hapa nikiliona la muhimu ndo napekua hapa ili tupate sote faida. Anauliza, anasema, je, kutumia uzazi wa mpango inakubalika kidini katika dini yetu ya Uislamu kutumia uzazi wa mpango?
Naam.
Bimaana hapa anamaanisha kwamba shindano wanavyotia, sijui vidonge, sijui uzi. Je, inakubalika katika dini?
Uzazi wa mpango katika dini uko na shuruti zake. Endapo hizo shuruti zitakuwa zimeenda kinyume na mazingira ya mwanadamu, uzazi huyo hauruhusiwi. Famathalan, kuna watu Wanapiga sindano, na kuna baadhi ya dada zetu zile sindano zinawakataa. Unamkuta mtu alipochukua ile sindano kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 30 anavuja kila siku. Huu sindano umemkataa, haijuzu kwake kutumia jambo kama hili. Na kuna wale ambao uzazi wa mpango wakitumia sindano ama vidonge havina madhara yoyote, huyu kwake inajuzu kwa ushahidi wa maneno ya sahaba, hadithi sahihi, anasema ya kwamba kunna nunazzilu walquranu yanzilu, tulikuwa wakati wa Mtume kwa kuchelea, labda kuna wale wanawake wana uzazi wa karibu, akizaa mtoto bado kidogo, mimba nyingine wewe imeshaingia. Walikuwa wanachelea hizi hali, wanaenda pembeni wanapokuwa katika ibada za ndoa, wanaenda pembeni kumalizia haja zao, na Qur'ani inateremka wala haiwakatazi hichi kitendo. Laiti ingelikuwa ni haramu, aya zingeteremka kutoka mbinguni kumkhabarisha Mtume alayhi salatu wasalam hichi kitendo ambacho wanakifanza wanapokuwa katika ibada ya ndoa, kutoka kwa wake zao wanakwenda kumalizia pembeni, wakataze. Aya zingeonesha hilo jambo, lakini hazikuonesha. Na masahaba walikuwa wanatumia kwa kulinda ile mimba zisingingii kwa mfululizo, mpaka unamkuta mwanamke tayari kachoka. Hii ni kawa dalili ya kuonesha kwamba inajuzu hili jambo ikiwa kwamba halitakuwa na madhara kwa yule ambaye anayelitumia. Lakini utapoona labda lina madhara limekukataa, achana nalo, linakuwa ni nini? Ni haram kwako, usije ukanini ukajizuru afya yako. Naam.
Swali la nne, tunaenda vizuri. Swali la nne ameuliza swali lizuri sana hapa. Kipindi chetu ni uliza ujibiwe, na leo nimesema ni maswali 10 tu.
Naam.
Kwa mwanzo ni maswali 10. Swali letu la nne, shekha anauliza kwamba mwana mama ameuzisha parsela yake, na huyu mama baada ya kuuzisha parsela alikuwa na watoto wa kiume na watoto wa kike. Swali linakuja, je, atawagawia hizo pesa vipi? Wa kiume atawapatia ngapi? Wa kike atawapatia ngapi kwa sheria ya dini
Mwanamama kauza parsela lake au kauza jumba lake au kauza gari lake, anataka kuwagawiwa wanaye, atagawiwa vipi?
watoto wake?
Hatagawa gisa anavyotaka, kwa sababu hii haijawa katika mirathi. Ikiwa kwamba bado yuko hai, hii haijaingia katika mirathi, atagawa gisa anavyotaka. Lakini tuna saha ambayo labda tunaweza tukampa, ajitahidi awe mwadilifu katika nini? Katika kugawa. Kuna mzazi unakuta labda yuko na mtoto wake, huwa anampenda sana yule mtoto wake. Mara nyingi anapoingia ndani wako na siri siri, wanapenda kupeana yeye na huyo mtoto wake kuliko wengine. Unamkuta anammegulia ziada, afu wengine anawapa ndogo. Hii haijuzu. Kuwa mwadilifu, wagawi wote sawa sawa. Lakini ikiwa kwamba amefariki, mirathi sasa, ile mirathi inagawiwa katika misingi ya dini. Mwanamume anachukua fungo mbili na mwanamke anachukua fungo limoja. Lakini tunapoongelea kugawa kwa uadilifu, uadilifu ni hivi. Unaweza kuwa uko na watoto watatu ukapata milioni 30. Unamkuta mzazi anasema acha nitumie uadilifu. Anamchukua mtoto wa kwanza anampa milioni 10, mtoto wa pili milioni 10, mtoto wa tatu milioni 10. Kisha anakuambia alhamdulillah, wallahi nimegawa kiuadilifu, sikumpunja mtu. Hawa watoto ukiwatazama, huyu wa kwanza ni mkubwa, kisha oa, iko na watoto 6. Huyu wa mwisho bado ana miaka 7 8. Alafu yeye anakuambia amegawa kiuadilifu. Hapo hujagawa kiuadilifu. Tazama yule ambaye majukumu yake ni mazito, mzidishie kidogo sawa na uzito wake wa kimaisha. Hapo ndio unakuwa umetumia uadilifu. Ni mfano suala la mtu kuoa wake wawili. Unamkuta bi mkubwa ana watoto 7, bi mdogo yuko na mtoto mmoja, alafu wote anawapa rasio 20,000. Kisha anakuambia wallahi nagawa kiuadilifu. Huu sio uadilifu shekhe. Tazama huyu ambaye yuko na majukumu makubwa, mzidishie riski.
Yule ambaye majukumu bado dhaifu, mpe sawa na nini na majukumu yake. Hapa ndio uadilifu unakuwa umefanya nini, umetimia ndani ya Uislamu. Naam.
Tunakwenda swali la sita, maswali 10 tu kwa siku ya leo. Swali la sita lingine lizuri sana ili kidogo. Tunaenda kwamba anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Swali lake anasema, mchawi ambaye amekuroga na anakufuatilia sana na umeshamjua kama huyu ndo mchawi, kama ni yeye ushamjua kama yeye ndo anachezea maisha yako, je, inajuzu kumlipiza kisasi? Swali hilo hapo, inajuzu kumlipiza kisasi? Na kama ni swali lizuri kwa sababu wengi wanatamani kusikia hivyo, unaweza ukamlipiza kisasi? Na kama anakutolea salamu sasa, je, utapokea salamu yake? Na we mroho bado unataka pige ka kisasi kidogo
Na wewe umejuaje kama yeye ndio yuko na kuroga?
hapo sasa
Ndio ulizo wewe utajuaje kama yeye ndio anakuroga?
takuwa mote mko wachawi.
Leo wewe umejuaje kama yeye ndio yuko na kuroga na kuchezea maisha? Wallahi leo Ibilisi amechezea watu wengi. Hivi leo maisha mtu yakikwama kidogo, wanaelekea huko Jabe. Tena mumuogope Mwenyezi Mungu, wallahi Allah atakuulizeni. Unapokwenda kule, elewa amali zako zote zinaporomoka, na ukifa unakufa kafiri, motoni milele hadi siku Allah subhanahu wa ta'ala atataka. Kuna mtu maisha yamekuwa mazito, kila analolishika haliongoki, kila anachofanza kwake kinakuwa ni kigumu, anashindwa kusubiri na kujua kwamba maisha yote yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anampa atakaye na anamnyima atakaye. Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sahih, Mtume anasema law ijtama'u nnas, laiti wakikusanyika wanadamu, laiti wakijikusanya wanadamu wote, wakajikusanya na majini yote, ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe we mwanadamu, wakubadilishe maisha yako yawe mazuri, wakubadilishe maisha wanadamu wote, wakubadilishe maisha yako. Leo utembelee gari ya kifahari, ulale katika nyumba ya kifahari, la yanfa'uka bishai'in illa, sikia gisi Mtume anasema, hawana uwezo wa kukunufaisha kwa lolote isipokuwa lile ambalo Allah amekuandikia katika Lauhul Mahfuz utalipata. Na laiti wakikusanyika wanadamu wote wakajikusanya na majini ili wakudhuru, labda usiolewi, labda ukenda Uganda biashara ikatae, labda kila unalolishika lisiongoki, binadamu wote wakudhuru, hawana uwezo wa kukudhuru kwa lolote isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia kikusibu. Hii hadithi ukiifata vizuri, wallahi maisha yako yote utayamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuna wakati anamjaribu mwanadamu ili atazame imani yako, ili atazame msimamo wako, wewe utakuwa vipi. Ikiwa kwamba imani yako haikukaza katika njia ya Allah, ndo pale utamwona mwanadamu anamwambia we fulani ni aje, wallahi mimi sijui, kila lenye ninashika linakataa, kila chenye nikishika sona yule fulani pale, mimi ndo nimemkopaga hela ya mtaji, lakini via anakuwa anaenda mpaka Dubai kurangua, lakini mimi kale kamtaji kangu ka Uganda kote wapi? Na huyu fulani anayehadisiwa ikiwa hana dini, unamsikia weye jisaidie, jishughulikie, mbona wewe umezubazuba? Jishughulikie, wanadamu sisi kuwabaya. Hata na Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hiyo aya mimi nishaga tafuta ndani ya mashafu kuanzia Suratul Baqara, Suratul Fatiha ila Suratul Nas, nikaikosa. Jisaidie na mimi nitakusaidia.
Bimaana anamshauri awatafute watu. Sasa nitajisaidia aje? Siende kwa mama fulani. Wallahi hiyo ni kazi ndogo. Au kumbuki fulani alikuwa hivi. Hivi unamuona aje? Siona maisha anakuwa anaishi miruari. Na alikuwa na maisha magumu kama wewe. Na huyu kama ana msimamo maskini tayari ibilisi anampitua. Anaenda kwa kiumbe ndo amtazamie maisha yake. Wakati Allah amesema laiti wakusanyike wanadamu, Mtume anatuambia, na majini ili wakupe maisha wewe, hawana uwezo isipokuwa lile ambalo Allah amekuandikia. Ndugu yangu Muislamu, kwa kumalizia mimi nitatoa nasaha katika ile ulizo. Mtu unapoona maisha labda ni magumu, usimshakii binadamu mwenzako kama anayatenda. Mtu umekarogwa, alilipiza? Hapana. Tembelea kitabu cha Allah, tafuta mashekhe wa sunna wakusomee, tafuta mashekhe wao wanakuombea dua. Wewe peke jisomee, kuwa unachukua Qur'ani, unasomea maji unakunywa, unasikiliza sana Qur'ani. Ibilisi asikudanganye. Kama hapa ushakuwa tayari na wewe umeshatereza, eti na mimi niende nimlipize huyu mama, lakini subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Ametoa nasaha nzuri sana. Swali letu la 8, na hii ni faida kwamba ni wazi madarasa mengi tukiwapa nafasi watu kuuliza maswali wanaweza wakaelimika.
Naam.
Swali lingine ni ile anauliza swali letu la 8, ukilitazama una la 7, uko vizuri kwenye kuhesabu.
Naam.
Swali la 7 linasema hivi: mimi nasoma na wanafunzi wengi, mara nyingi wanapenda kuniuliza baba yake ya Mtume Isa ni nani, na mimi nakosaga jinsi ya kuwajibu. Kila mtu anapewaga maswali mengi sana, na hii ndio faida ya hichi kipindi chetu, uliza ujibiwe. Kila mtu yuko huru kuuliza maswali ambayo yanamtatiza, na ndio maana leo tumetoa maswali 10, na pako wengine wako nje ya nchi wanatufuatilia, tutakuja kuyasoma maswali yao wiki ijayo ambayo itakuwa ni Jumapili hapo. Baba yake ya Mtume Isa ni nani? Anaulizwa huyu, huwa anakosaga majibu.
Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam ni miongoni mwa wale viumbe ambao walizaliwa bila kuwa na baba, na ndiye maana ukitaka kutazama ndani ya Qur'ani mwanzo hadi mwisho, sehemu yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimtaja Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam kwa ubini, alikuwa anamtaja kwa ubini wa nani?
Jalla jalal.
Wa mama yake Isa bin Maryam. Bimaana kwa kifupi Nabiyullahi Isa hana baba isipokuwa yuko na nani? Yuko na mama, na ubini wake anachukua ubini wa mama. Na haya ni masala mazuri hata kwa watoto wa nje ya ndoa, wale ambao mmezuia nyinyi kutaja eti ni watoto wa haramu. Hapo hagi mtoto wa haramu jamani, hichi Kiswahili tukiache. Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mwanadamu katika haramu. Watoto wote ni watoto wa halali, lakini pana yule mtoto wa nje ya ndoa.
Na
Tunataja mtoto wa nje ya ndoa, hapana mtoto haramu. Unamkuta mzazi anamuuliza huyu ni nani? Huyu si Ramadhani bin Rashidi. Huyu Rashidi ukimchunguza ni mtu alizaa naye nje ya ndoa. Unakosea. Mwambie huyu ni Ramadhani bin Mariamu, mpe nasaba ya wewe mama yake. Ndivyo dini inavyotufunza. Mtoto wa nje ya ndoa usimuite kwa jina la yule baba wa nje ya ndoa, hapana. Yule ni mtoto wa mama wala si mtoto wa baba. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
swali limeeleweka na amelifafanua kiundani zaidi. Swali la 8, panakosa maswali mawili. Swali la 8 anauliza dada yetu pia anasema, je, 6 za nyuma ya Ramadhani mwisho wake ni lini? Yani 6 tu Shawwal mwisho inaisha lini?
Ili ulizo ni ulizo lizuri, na ningekulaumuni ningeliona ili ulizo alikuja katika maulizo, kwa sababu hivi tuko wakati wa 6 tu ya Shawwal. Kabla ya kulijibu, kuna masala kidogo hapa labda ni yaweke sawa.
Kuhusikana hasatan na ndugu zetu kina mama. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man swama ramadhana, ile hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema alimsikia mtume anasema yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan kisha akafunga siku sita, thumma atba'ahu sita, kana kasiyami dahar, mtu huyo atalipwa malipo ya mtu aliyefunga nini?
Allah.
Aliyefunga mwaka mzima. Kuna mama wa Kiislamu unamkuta Ramadhani imeisha, badala ya kulipa swaumu siku zake alizokula ndani ya mwezi wa Ramadhani, unamkuta anaanza kufanya nini? Anaanza kufunga sita. Anaanza kufunga sita. Hii kauli ipo lakini haina nguvu. Haina nguvu. Kauli yenye nguvu, kabla ya kufunga sita, anza ufanye nini? Ulipe Ramadhani. Kwa sababu Mtume anasema man swama Ramadhana, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha sasa akishafunga Ramadhani, atba'ahu sita, kisha akafatisha siku sita. Wewe hapa Ramadhani bado kwanza hujaikamilisha Ramadhani yako, unaiacha unaenda kufunga sita. Anza kwanza ulipe siku zako za mwezi wa Ramadhani. Utapomaliza hizi siku zako za mwezi wa Ramadhani, chukua sasa siku sita ili ukamilishe hii hadithi vizuri. Uwe umefunga Ramadhani kisha ukafatisha siku sita, upate malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima biidhnillahi taala. Tutatoa nasaha kwa wale kina mama ambao wana ada ya kukimbilia kufunga sita kabla ya kulipa, wajitahidi waanze kulipa, kisha sita itakuja baadaye insha Allah. Japo hiyo kauli ipo, lakini katika masala hii ndio kauli ambayo sisi tumesegamia kwayo. Anzeni kwanza mlipe deni lenu la Ramadhani ili muhakikishe tumefunga Ramadhani kisha tukafunga sita, tupate malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima. Katika hayo masala kuna mtu anauliza, je, hizi siku sita siwezi nikazifunga kwa nia ya hii kulipa? Siwezi nikawa nalipa kwa hii nia, nikaweka nia ya Shawwali humo humo. Mfano nimekula siku sita mwezi wa Ramadhani au siku saba, wakati ninapoanza kufunga nikaweka nia mbili, niko nalipa na hii nia ya kufunga Shawwali. Hayo maulizo mara nyingi yanapenda kuja. Usifanzi hivyo. Usifanzi hivyo kwa kufunga eti unaweka nia niko nalipa na humu humu katika kulipa natia nia ya Shawwal. Hapana. Ramadhani ifunge ni saumu ya faradhi, imejigenga kivyake. Weka nia ya kulipa kivyake na sita iko kivyake, uweke nia ya kufunga sita kivyake, ndivyo inakuwa bora zaidi. Aya, najibia sasa ulizo. Shawali inamalizika wapi? Inamalizika lini? Hizi siku sita. Siku sita zinamalizika pale ambapo Shawali inamalizika. Pale ambapo mwezi mtukufu wa Shawali unamalizika, ndio siku sita zinakuisha. Lakini sasa mimi nilikuwa niko na nia ya kufunga siku sita, lakini nikajikuta Ramadhani nimekula siku 27. Na wewe unatuambia tuanze kwanza kulipa. Hizi siku 27 nikisema nizilipe, tajikuta zile sita si nini? Sikupatikiwa kuzifunga. Allah atakulipa sawa na nini? Na ile nia yako njema ambayo ulikuwa nayo, wala usiwi na wasiwasi. Wallahu a'la wa a'lam.
Tunabakiza maswali mawili. Swali lingine la 9 linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliswaumu swaumu ngapi katika maisha yake? Yani Ramadhani ngapi?
Somo ngapi?
Hapa ndo alichokusudia, yeye ameandika tu swaumu ngapi, lakini hapa amemaanisha Ramadhani ngapi katika maisha yake.
Ramadhani alizofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu alipewa utume iko na miaka 40 ndo akapewa utume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ramadhani ikafaradhishwa afwan mwaka wa pili wa hijiria ndo ikafaradhisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio mwaka ambao ilipatikana vita vya Badri. Huyo huyo mwaka uliopatikana vita vya Badri ndio mwaka ambao ulikuwa mwaka wa kwanza kwa mtume kufunga mwezi wa Ramadhani. Ni masala kidogo naomba mtu kuhesabu hapa katikati ni saumu ngapi. Hilo suala silijibu insha Allah, labda nitalijibu baadaye inshallah, nikijaliwa, nikibahatikiwa tena kuja katika kikao hiki inshallah.
Mashallah. Swali letu la 9 tuko naye Baba Idi na tunakwenda naye vizuri sana. Hili na ndio itakuwa swali la mwisho.
Makosa yake, makosa ya ushia. Kosa la kwanza la ushia, wanazo itikadi ambazo ziko kinyume na itikadi ya ambazo alizotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuhusikana na maswahaba, kuhusikana na Allah tabaraka wa taala, kuhusikana na Jibril.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanayo mambo mengi hasa tukisema tuyadondoe hapa hatuwezi tukatoka. Nyie pekee mtasema kwa haya kama ndivyo gisi walivyo, kwa kweli yawatosheleza kuwa makafiri. Lakini sasa kuna wale mashia ambao haswa wengi tunaoishi nao hapa Burundi. Kama hapa Kinama nimekuta mashia ni wengi sana. Unamkuta mtu yeye anafata kumbo, hajui chochote. Alizaliwa labda baba yake ni mshia, mjomba wake ni mshia, na anajifuatia zake kumbo, huyo ushia wenyewe haujui. Sasa unapomwambia we ni kafiri, hichi kitu kinakuwa kama kinamshtua moyoni. Anza kumuonesha makosa yake, ndio kumsimamishia hoja. Eh bana, makosa ya ushia ni kadha, wanaitakidi kadha, wanasema kadha kuhusu Jibril, wanasema kadha kuhusu mtume, wanasema kadha kuhusu maswahaba, wanasema kadha kuhusu mama yetu Aisha. Haya mambo wanasema kadha kuhusu Qur'ani. Haya mambo yote yanamfaza mtu kuwa amekufuru. Ukisema Qur'ani ni hivi, umekufuru. Ukisema ni kwa kifupi hapo, tukisema tuyachambue tutamaliza huko ndani. Ukiona anakengeuka, akasema hapana, akaendelea na garariza, akaendelea na kaidika, hapo ndo unamwambia we tayari hauko Muislamu. Na kuna mwingine unaweza ukamwambia hivyo, maskini kumbe alikuwa hajui. Kumbe ndo gisi ushia huko hivyo. Na ndo wengi leo hawajui ushia. Kumbe ndo gisi wanasema hivyo. Wallahi mimi nilikuwa sijui kweli. Mimi natoka zangu mimi ya maushia. Unaona mtu nafsi ikajirejea. Hapo unakutana kama umemuokoa. Kitu ambacho tunakataza ni kukimbilia kumkufurisha mtu wakati haujamuonesha yale makosa yake. Katika makosa yanayofanza mashia waitwe makafiri, ndio kiini cha ulizo. Mashia katika itikadi zao, Qur'ani wanayoamini wao sio hii Qur'ani tunayoamini sisi. Wao wanaitakidi kama kuna Qur'ani nyingine ambayo pako sura zimekuja kwa minajili ya kuonesha machafu ya Abubakar, machafu ya Omar, tabia mbaya za maswahaba. Hiyo Qur'ani tumeificha. Abubakar kaificha, Omar kaificha, wanao kule ndio wanayotumia. Hiyo ni itikadi ya kwanza. Na mtu ukitakidi kama hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu kimebadilishwa au labda kuna sehemu imefichwa, tayari wewe unafanya nini? Unakuwa umemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitakidi kama Qur'ani tunayotumia sio Qur'ani ile ambayo Jibril aliteremsha, tayari unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani umekufuru? Allah Tabarak wa Ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndo tuliteremsha Qur'ani na tutahifadhi mpaka kiyama. Wakishasema kama ilibadilishwa, bimaana Allah ni Mungu, alisema atahifadhi lakini akashindwa, anatuambia uongo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Hilo jambo la kwanza tayari linakutoa ndani ya Uislamu. Jambo la pili, wao wanatakidi kwamba Mtume Muhammad wanamkubali, lakini pamoja na kumkubali wanasema kwamba Jibril amefanya khiana. Wakati Allah amempa utume Jibril auteremshe, Makusudio walimtuma kwa Ali ibn Abi Talib ndo apewe utume, lakini Jibrili akafanya khiana kwa roho yake mbaya, akampelekea Muhammad ndo akampa huyo utume. Lakini kwa kuwa ameshatokea na sisi tunayakubali hivyo hivyo. Je, hivi Mwenyezi Mungu nani asiyekubali kama Allah anajua elimu ya siri? Laiti Mwenyezi Mungu angejua kama huyu namtuma atafanya khiana, angemtuma kweli? Asingemtuma. Hii ni kumzania Allah vibaya, kuonesha kwamba Mungu hajui chochote. Kampa Jibril, Jibril kwa zake na siri yake moyoni, simpi Ali, nampelekea mtu mwingine. Miongoni mwa makosa ambayo yanawafanza washia watoke ndani ya Uislamu, wako na maimamu zao, wanakwambia wale maimamu ni bora kuliko hata mitume, wana daraja kubwa, bali wanajua elimu ya siri. Hata malaika, mitume wa Mungu hawajui elimu ya siri. Wao wanakwambia wale maimamu zao afwan, wanajua elimu za siri. Wao hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amepanga isipokuwa na wao walikuwa wanajua. Hivi panga, usipangi hivi na nini. Hiyo ni kuwatukuza watu mpaka unapeleka katika daraja ambayo sio daraja yao, ni daraja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la watosha kuwa nini? Kuwa makafiri. Miongoni mwa mazambi sasa makubwa makubwa, kwanza wanamtuhumu mama yetu Aisha radhiallahu anha kuwa ni mzinifu, wakati Qur'ani iliteremka kumtakasa huyu mama na kuonesha iko mbali sana na hicho ambacho mashia wanafanya nini, wanamtuhumu wao. Mpaka leo wanakwambia Aisha ni mzinifu. Hao ni katika makosa sana makubwa makubwa. Abu Bakar Siddiq na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, sisi tunawatakia radhi. Wao wanakwambia mbwa ni bora kuliko Abubakari na Umar. Mbwa ni bora kuliko Abubakar na Umar. Sikia maneno maswahaba ambao wallahi kama leo sisi Uislamu unatufikia, kuna mchango mkubwa wa Abubakar. Abubakar alitoa mali zake zote, maisha yake yote aliyatoa kwa kumhami mtume hadi Uislamu ukatufikia mimi na wewe. Wao wanakuambia mbwa inamshinda samani. Sasa hayo ni miongoni mwa tabia chafu za mashia, lakini kuna wale ambao haya hawayajui. Kuna siku nitapanga muhadhara mwanzo mpaka mwisho tuzungumzie tabia za mashia kwa vitabu.
Mashia.
Tena hili ni darasa lizuri inshallah la kuwa hata mna rekodi kwa dalili na vitabu vyao wao wenyewe, vitabu vyao haya tunazungumza ndio walifanya nini, waliviongea.
Inshallah.
Kwa kifupi tu kuhusikana na haya machache ya watosheleza wale kuwaita makafiri, lakini usimuiti mshia kafiri isipokuwa umemuonesha kwanza makosa yake. Ukiona anakengeuka, anagarariza, tayari huyo ametoka ndani ya nini? Ndani ya kafiri. Kuna kundi limoja la mashia kwa kumalizia, ambalo maulama walisema wao afadhali sio makafiri kwa sababu kidogo wao hawatukani maswahaba, itikadi yao kidogo iko karibu na itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Lakini sasa tatizo lao hawa hawa ambao wanasema itikadi lao kidogo ni afadhali, wanawatetea wale mashia wenye kuwatukana maswahaba, ndio maana wote makafiri.
Kalas.
Baada ya kusimamishiwa hoja akikataa makafiri. Mbona Maka wanaenda wanahiji wanarudi, hakuna hata siku moja waisha wakatalia wasingii Maka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipofika Madina, hakuna maisha yaliyokuwa mazito ya mtume kama pale alipofika katika mji wa Madina. Historia ya mtume mnaijua, si ndio?
Ndio kabisa.
Alianzia Maka. Maka walimbughudhi washirikina, wakamfanyia vitimbi mpaka ikafikia wakati wakasema, yoyote ambaye atakayekuja kuemea kununua kitu, mkimjua ni mfuasi wa Muhammadi na pesa zake mumnyime. Haya waliyapata Maka, wakamwita ni mwenda wazimu, wakamwita mchawi, wakamwita Mungu, tuhuma zote, kashfa zote alitukanwa mtume. Lakini pamoja na hayo hakupata shida sana kama gisi alivyopata Madina. Mnajua kwa nini? Kwa sababu Maka alikuwa anawajua maadui zake, na hakuna kitu kibaya katika maisha kuishi na mtu anajifanya yuko pembezoni mwako hivi, kumbe huyu ndio yuko anakuchimbua chini kwa chini. Hayo ndio aliyopata Madina. Sasa alipofika Madina aliishi na watu walijivika Uislamu, kumbe sio Waislamu, ni wanafiki.
Walimsumbua mtume mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu anafika katika degree ile ya mwisho. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ili jambo lilimuuzi sana mpaka akasema hivi, ya Rasulullah, ninakuomba unipe idhni nikawakate vichwa wote na mpanga. Alikuwa anawaona mtume anamwambia fulani fulani fulani, lakini mtume anamkataza, hapana. Umar anamwambia Rasulullah, acha tuwakate vichwa hawa watu. Mtume anamwambia hapana, nikikupa idhni uende uwaue, habari zitazagaa kwamba Muhammad anaanza kuua wanani? Wafuasi wake. Naona ule mtume wetu anamwambia kama mwendo wazimu hivi, watu wake anaanza kuwaua. Sasa mtume kwa kuchelea hilo akamkataza Umar asifanye nini? Asindi kuwaua. Na ndio maana Saudia leo kama haiwaziwia watu, wanatumia hii strategy. Wakisema tuwaziwie, tuwafanyie vitimbi, itaonekana leo Waislamu wao kwa wao wanafanya nini? Wanaanza kuuana. Wanatumia ile ile siasa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hakuna kitu kibaya wallahi katika maisha ya mwanadamu kama mtu kuwa na nini? Annifaq. Wanafiki walimsumbua mtume sana sana sana. Afadhali uishi na adui unamjua huyu kweli ni adui yangu anipendi, kuliko kuishi na mtu ambaye anajifanya labda ni rafiki, kumbe huyo huyo ndio anayekuchota, alafu habari zako anazizagaza mtaani. Ni hayo tu machache. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamalizia hapa siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ni maswali 10 ambayo yameulizwa siku ya leo chini ya madrasa ya Al-Huda, na mgeni wetu alikuwepo hapa ni Baba Iddy. Umetazama pia maswali haya 10 chini ya comment yako hapo, ni yapi ambayo unaweza ukatoa kama nasaha, na unatufuatilia pia ukiwa ndani ya nchi gani. Pia kwa wiki ijayo pia tutasoma maswali ambayo yako mitandaoni. Yawezekana tukamrejesha mwenyewe Sheikh Baba Iddy kwa wiki ijayo sawa na ratiba, lakini pia ingependezwa Sheikh wiki ijayo ukakuja kumalizia pia, maana maswali yalikuwa mengi sana.
Inshallah. Inategemea na muda, inshallah tutazungumza.
Insha Allah tunaweza tukamleta tena Baba Iddy hapa akakuja kumalizia baadhi ya maswali chini ya comment hapo. Sasa na wewe unaweza ukaandika maswali yako mawili matatu. Tukija hapa tutakuwa na maswali 20 tu, tutakuwa tuna muda wa mada, ni kuja kujibu maswali tu. Ni mimi Hamza Mahane, nyuma ya kamera yupo Ali Ibni Daudi pamoja na Chiza Sele Pesa. Mungu tubariki, tuweke wepesi katika haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.